Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp tuma neno Bima Pap kwenda namba 0764166066 ujipatie bima.
Bima Pub, urahisi wa maisha.
Tunaendelea. Ninamwita Mheshimiwa Kavejuru Eliadori Felix, mchangiaji wetu wa kwanza.
Mheshimiwa Mwenyekiti, kwanza nikushukuru kwa kunipa fursa hii ya kuwa mtu wa kwanza katika kuchangia hotuba ya TAMISEMI kwa jioni ya leo ya tarehe 14 mwezi wa 4 mwaka huu wa 2022. Mheshimiwa Mwenyekiti, kwanza wananchi wa Buhigwe wamenituma nitoe shukurani za dhati kwa Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa fedha nyingi sana ambazo amepeleka katika wilaya ya Buhigwe. Amefungua wilaya yetu na ameendelea kufungua mkoa wetu. Amefanya nini katika wilaya yetu ya Buhigwe? Amegusa maisha ya wananchi ya kila siku katika yafuatayo. Kwanza, kwa mwaka huu wa fedha 22/23 tulipata bilioni 3 milioni 336 624,901 ambazo zilikuja kwenye ukamilishaji wa maboma ya shule za msingi, ukarabati wa shule kongwe, ujenzi wa matundu ya vyoo katika shule za msingi, ukamilishaji wa zahanati, ununuzi wa vifaa tiba kwenye hospitali, vituo vya afya na zahanati. Wananchi wa Buhigwe wanasema asante sana. Wanatoa shukurani za dhati kwa waziri wa TAMISEMI Mheshimiwa Angellah Kairuki pamoja na manaibu wake wa mawaziri akiwepo Festo pamoja na Ndejembi kwa kazi kubwa wanayoifanya. Kwanza nichukue nafasi ya pekee kwa kuwashukuru kwa utaratibu mzuri ambao mwaka huu tumeuona. Walituita wakiwa na kikosi kazi cha TAMISEMI, tukakaa nao sisi kama wabunge wa kila mkoa, na wakatupa nafasi ya kutoa vipaumbele vyetu na changamoto. Na katika nafasi hiyo, wanasema Waswahili, kuna methali wanasema, kiu isiyoweza kuishia kwenye mto hiyo ni kifo. Basi tuliweza kutoa changamoto zetu, tukatoa vipaumbele vyetu, na tumeona kwa hakika waliyapeleka kwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na ameyajibu kwa matendo. Mungu awabariki sana. Katika upande wa afya tumeona kazi kubwa kubwa sana kwa wilaya yetu ambayo ni changa. Tumepata vituo vitatu vya afya. Tumepata kituo cha Kajana tulipata milioni 500, Mwayaya milioni 500 na Rusaba milioni 500. Tunategemea mwezi wa 7 vitaanza kutoa huduma. Sambamba na hiyo tumepata fedha za kumalizia zahanati, maboma ya zahanati katika vijiji 6. Tulipata milioni 300. Wananchi wa Buhigwe pamoja na viongozi wote wa vyama vyote na wa madhehebu yote wamenituma nije nitoe shukrani kwa Mheshimiwa Rais pamoja na wasaidizi wake wote. Mheshimiwa Mwenyekiti, kwenye TARURA katika miaka hii miwili ya Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan ametusaidia pakubwa. Japokuwa mahitaji yetu ni makubwa, lakini tulipata bilioni 5.9 ambazo katika hizo fedha Zimeweza kutujengea kilomita 5 za rami makao makuu ya wilaya, na tukajengewa kilomita 1.2 ya rami na kilomita 1, na mpaka sasa hivi tunao mradi mwingine ambao tumeupata ambao ametupatia fedha ambao unatoka katika kata ya Muyama kupitia Kasumo kwenda Kasulu, kilomita 12 ambazo zitagharimu fedha ya Kitanzania bilioni 15.6. Tunamshukuru sana. Katika utawala bora, Mheshimiwa Rais ametusaidia parefu na pakubwa sana. Kwa miaka mingi tulikuwa hatuna ofisi ya mkuu wa wilaya. Alitoa fedha na mwaka jana tarehe 16 mwezi wa 10 yeye mwenyewe amekuja kuizindua. Sambamba na hilo, ujenzi wa mahakama ya wilaya umekwisha kamilika na huduma zinaendelea kutolewa, na ujenzi wa mahakama ya mwanzo katika kata ya Buhigwe umeanza kujengwa. Tunamshukuru sana, tunampongeza sana, tunamshukuru sana, Mungu ambariki. Pamoja na shukurani, bado tunazo changamoto nyingi. Moja, tunao upungufu mkubwa kwenye kada ya watumishi wa afya. Tuna mahitaji yetu kwenye afya ni wahudumu, ni wafanyakazi 819, waliopo ni 210, pungufu ni 609. Tuna upungufu wa asilimia 75. Tunaomba ajira mpya, mtupe kipaumbele, mlete watumishi. Kwenye upande wa elimu, mahitaji ni walimu 1487, waliopo ni 692, pungufu ni 794, sawa na asilimia 55. Kwenye ajira hizi mpya tunaomba serikali ituangalie kwa jicho la huruma na kwa upendo mkubwa muwaelekeze. Ombi maalum kwa vijana wanaojitolea wa tasnia ya elimu. Kuna vijana wengi ambao wamejitolea baada ya kumaliza vyuo vyao, wako kwenye shule zetu za kata, wako kwenye shule zetu za serikali. Hao ndio wahimili, ndio wazalishaji na wamekushatoa mchango mkubwa. Ninaomba sana katika hizi ajira mpya ambazo zimetolewa, kwa moyo wa dhati na kwa huruma ya Mungu, hawa wapewe kipaumbele, wapewe kipaumbele katika ajira hizi zilizotangazwa. Ombi la pili, pamoja na kwamba tumepata vituo vya afya, bado tuna kata ambazo zina idadi kubwa ya watu, na uzuri watu wa kule Buhigwe wamekwisha jipanga kwa ajili ya kuchangia kwenye shughuli za maendeleo. Kata ya Mhinda na kata ya Mbanga wamekwisha chagua sehemu ambayo wakipata fedha ya kujenga kituo cha afya ambacho kitasaidia wananchi zaidi ya 45, wamekwisha anza na mchakato wa kufyatua tofali. Tunaomba kituo cha afya kijengwe katikati ya kata ya Mhinda na kata ya Mbanga. Ombi lingine la pili ni kituo cha afya ambacho kitasaidia tena kata mbili na ni mpakani mwa Burundi kabisa. Kuna watu wengi zaidi ya 44,000, nayo ni kata ya Mkatanga na kata ya Kibwigwa. Kituo hicho kije kijengwe katikati ya kijiji, katikati ya kata ya Kibwigwa na Mkatanga, nao wamekwisha chagua sehemu yao ambayo inaitwa Muharuro. Hapo ni senta nzuri sana. Baada ya maelezo hayo marefu, ninawashukuru sana, asante sana na nakushukuru sana mwenyekiti, na ninashukuru serikali, najua imesikia na itatekeleza. Asante sana. Naunga mkono hoja.
Haya, asante sana Mheshimiwa Kavejuru Felix.